Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika. Yeye ni yule Mungu aliyekuwepo, alipo leo na atakuwepo hata milele. Basi namshukuru kwa kuwa ameweza kunipa kibali kuiona siku ya leo na kuweza kunifikisha saa hii ningali hai. Na wewe pia mtoto wa Mungu kutoka katika mataifa tofauti ambaye ameweza kukupa kibali kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii uko nayo. Ninataka ujue, ninataka na mimi pia nijue, mimi na wewe tujue basi. Sio ujanja tumetumia tena siku ya leo. Sio akili ningetumia, sio elimu, sio siasa, sio filosofi au sio fedha ningeweza kutumia, ungeweza kutumia ili tuweze kufika wakati huu, tuweze kuifikia saa hii tuko nayo we na mimi, mimi na wewe tungali hai. Hatujawazidi wale wengine ambaye wamekwisha badilisha majina yao yakiitwa marehemu, na wenyewe walipenda kuiona siku ya leo, walipenda kuishi katika ulimwenguni huu, lakini hakuwezekana. Sio kwamba alikuwa ametenda maovu, sio kwamba wenyewe walikuwa ni wenye dhambi kutuzidi, lakini ninataka ujue kwamba ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu tu, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo. Haleluya! Na ndio maana kuna Mungu kama Mungu wetu, Mungu wenye nguvu na mamlaka. Basi mtoto wa Mungu, kwa neema hii ambayo tumepewa kuiona siku ya leo, kuifikia saa hii tungali hai, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante na tumuombe tena, tumusihi. Yeye ni mwaminifu, ila tupe nasi kwa uaminifu, atuwezeshe katika wakati au muda tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, tutende mema, tutimize yale ambaye anataka tutende wakati tunaokuwa tungali tunapumua. Mungu kama wewe. Basi tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumusihi aweze kuanza pamoja nasi, atupe kibali kamili. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu, nako mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Basi ninasema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu kwa fadhili na neema ambao umetuonesha siku ya leo, tukaweza kuifikia saa hii na wakati huu tungali hai. Tumeelewa, mimi nimeelewa na msikilizaji wangu ameelewa. Sio kwamba ambao wamesha badilisha majina kuitwa marehemu, sio kwamba ametenda dhambi au uovu kutuzidi, lakini tumeona kama ni fadhili yako, ni kwa neema tu, ili tuweze kupata kibali kuiona siku ya leo. Basi tuwezeshe, tupe kutenda mema, tupe kuwa waaminifu kama wewe ulivyo mwaminifu wakati ambao tungali katika hapa ugeneni au hapa duniani. Asante kwa kuwa wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Asante kwa kuwa wewe utazidi utuwezesha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Basi shukurani zote zikurudilie, e Mwenyezi Mungu. Mungu wetu naishi, utukufu na heshima vyote bila kupunguza ni vyako. Tunakuja mbele zako kwa muda ambao umetuongezea tena, tukisema utukague, upeleleze mioyo yetu, kila mmoja baada ya mwingine, ili tuweze kupata kibali kamili kwa ajili ya huduma yako. Ndio maana ninakuja kwanza mimi ubinafsi chini ya msalaba wako Bwana Yesu. Ninaanguka kifudifudi, ninanyenyekea, siwezi ngajificha mbele ya uso wako. Wewe unanifahamu kabla sijazaliwa.
Na ndio maana ninasema peleleza moyo wangu tena, kwa kuwa ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, ulimwenguni ambao unatoa harufu ya dhambi. Tunayoyatazama ni machafu, tunakanyaga mahali ambapo ulimwenguni umechafuka. Peleleza moyo wangu, angalia, inawezekana nimeukosea katika mawazo, katika mafikirio, katika utumishi, kwa kuwajibikia watoto wako kutoka mataifa tofauti, mahala ambapo sikuweza kuwahudumia kama ingekupendeza niwahudumie. Basi uangalie Bwana, unikague, nifinyange, niponde, siniko chochote, sifike hata siafa. Moyo wangu uko wazi mbele yako Bwana Yesu, siweza ngajificha wewe mtakatifu wa watakatifu. Tazama moyo wangu uweze kunifua, uweze kunikanyanga, uifue fue moyo wangu kama mfuaji anavyofua moyo na anavyofua nguo, nami nitakuwa safi. Angalia Bwana moyo wangu, usiniachilie kamwe. Sitake kila mara ninakusihi. Ninaomba Bwana Yesu, usiruhusu ndani ya moyo wangu dhambi sikuwe na makao, ila uendelee kuuchunguza na kunisafisha, ili niweze kila wakati nipate kibali kwa ajili ya huduma ambayo umeweka ndani yangu. Basi ninakusihi katika muda na saa hii, ninawaleta watoto wako kutoka pande nne za dunia, wanaojinyenyekesha na wenyewe wakiomba huruma. Bwana uwarehemu, wasafishe, watakase. Wamekubali kufanya toba na msamaha mahala ambapo wameenda kinyume na sheria yako, wamekuja chini ya bomba ya utakaso, wanakikaribia kijito cha utakaso, ni damu yako Bwana Yesu. Uachilie, usiwaachilie kamwe. Wasikilize na uwaoshe, watakase, welekeze njia zikupendezayo. Asante e Mungu, Mungu wetu wenye nguvu. Basi e Baba Mtakatifu, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, sio kwa ajili ya utukufu wangu, sio kwa ajili mimi nionekane, lakini wewe Baba ukaonekane. Ndiyo maana ninakusihi, achilia maarifa, roho wa maarifa ndani yangu, roho wa hekima ndani yangu. Nipe kunena kama umekusudia ninene siku ya leo. Nipe Bwana, nitimize kila ambacho umekusudia nitimize siku ya leo. Ninakuja mbele zako, ninakusihi, chukua nafasi ndani yangu, nitumie kama chombo. Mimi nisiseme, lakini useme ndani yangu. Basi na ukabisa Bwana, nipe nilitowe neno lako kama vile umekusudia siku ya leo nilitowe, nisilipunguze wala nisiliongeze. Mimi nikuwe chombo, lakini ufanye huduma yako. Asante e Mwenyezi Mungu. Tanda juu yangu uwepo wako, achilia Roho Mtakatifu wenye nguvu, Roho Mtakatifu ambaye ndiyo mwalimu, akakae ndani yangu, akaniwezesha siku hii katika neno lako. Basi ninaukabisa, tanda neema, uwepo wako na wingo wako zunguruke maeneo haya. Achilia malaika wako maweze kuzunguruka maeneo haya Bwana. Achilia, fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo iweze kumsaidia kumfungua, iweze kumwongezea nguvu tena, iweze kumpa kuzaa matunda tena, matunda ya kudumu. Nami ndipo nitakapokuja kwako, nitakaposema nimefanya huduma. Bwana, watoto wako wakiendelea kupokea kila ambacho unakusudia waweze ukipokea Bwana. Basi ninaomba waweze kufarijika siku ya leo, waweze kupata nguvu, waweze tena kuendelea katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Asante e Bwana Yesu, ninakusihi katika muda na saa hii, nami ninanyamazisha shetani.
Shetani na utawala wa ramasiko romokosika ramakata ramakata koromokotika na utawala wake, ninafunga na kuteketeza, ninafunga na kuongoa na ngome zote za ule mwovu shetani, asiweze kuizuru huduma hii, asiweze kumzuru mtoto wa Mungu mahali popote alipo anaungana nami katika maombi haya. Ninaamini Yesu kuwe Bwana na Mwokozi, ukatawala watoto wako, ukatawala huduma hii, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka mataifa tofauti. Naamini kwamba ni kwa neema tu tuweze kuipata, tupate nafasi hii. Basi mtoto wa Mungu, leo tunaenda kuangalia, tunaangalia roho, maana ya roho, roho kutoka kwa Mungu. Huyu roho kutoka kwa Mungu ukiwa naye, naye atakuwezesha kujua mambo ya siri ya Mungu. Hakuna anayeweza kujua siri ya mtu mwingine, kilio ndani ya roho ya mtu mwingine, isipokuwa mtu huyo mwenyewe, au usipoibiwa siri na Roho wa Mungu ambaye anachunguza roho zote za binadamu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi ninawakaribisha katika neno hili, na kabla ya kukaribisha, basi ninaendelea kukumbusha mtoto wa Mungu kwa wale kwa simu iliyoharibika. Wengi naona walipoteza namba na wanazitafuta ili wapokee ujumbe. Basi namba yangu mpya nazidi kuitangaza ni namba hii, kujumulisha 31 halafu 6 halafu 4 4 halafu 6 halafu 5 halafu 5 halafu samahani, halafu 4 halafu 2, mwisho ndipo inakuwa 5 halafu 6. Basi twende mbele za Mwenyezi Mungu katika neno ya leo iweze kutusaidia kuweza kumkaribia Mwenyezi Mungu na kuwa na kiu cha kuwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ambaye ni Roho mwaminifu. Neno la Mungu itapo tuongoze natoa katika waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya pili, nitasoma mstari wa 10 hadi mstari wa 12, lakini ninakushauri umalizie usome hiyo mstari kwanza mstari wa 10 hadi mstari wa 16. Waraka wa kwanza wa Korinto sura hiyo ya pili mstari wa 10 hadi wa 12, mimi ninasoma, lakini wewe ufikishe hadi wa 16. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hayo ndiyo mambo Mungu aliyotufunulia kwa njia ya Roho wake. Maana Roho huchunguza kila kitu, hata mambo ya ndani kabisa ya Mungu. Nani awezaye kujua mambo ya ndani ya mtu isipokuwa roho yake mtu huyo? Hali kadhalika hakuna ajuaye mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Sasa sisi hatukuipokea roho ya ulimwengu, bali tulimpokea Roho atokaye kwa Mungu, ili atuwezeshe kujua yale tuliyojaliwa na Mungu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko wazi kuweza kutusaidia. Ili nilianza na kusema kwamba Roho kutoka kwa Mungu atatufundisha, atakufundisha mambo ya siri ya Mungu, lakini roho kutoka katika ulimwenguni huu atakufundisha mambo ya ulimwenguni huu. Tumusifu Yesu Kristo. Na tumesikia neno inatuambia kwamba Mungu anasema katika neno, kwa kuwa Mungu ni neno. Ni nani aweze kujua mambo ya siri ya moyo ya mtu mwingine isipokuwa mtu huyo huyo huyo? Ni nani anaweza kujua roho ya Mungu, anaweza kujua mambo ya Mungu isipokuwa roho wa Mungu? Tumusifu Yesu Kristo. Naamini kwamba katika Injili ya Yohani sura ya 16 kwanza ya mstari wa 12 hadi wa 13, ninaukumbusha tena. Yesu alisema, ninayo mengi ya kuweza kuambia, ninayo mengi ya kuweza kuambia, lakini hamuweze kuyastahimili, hamuweze kuyapokea. Maana yake hamuweze kuyaelewa. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu mahali ulipo. Lakini mstari wa 13 nasema, huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atawaongoza katika ukweli. Yeye atayafunua yaliyo sirini, yale ambaye alisema Kristo angetuambia, angeyasema waziwazi, akaandikwa katika vitabu vitakatifu. Roho Mtakatifu atayafunulia wale ambaye walikubali kumpokea. Wewe ambaye umekubali kumpokea Roho wa Mungu. Na ndio maana nimesema ulimwenguni unazidi kuharibika, maana kwa sababu ya ukosa huyu Roho Mtakatifu mwaminifu, huyu Roho Mtakatifu kiongozi, huyu Roho Mtakatifu mwalimu wa ukweli. Tumusifu Yesu Kristo. Tuna kiu cha kuiona Pentekoste mpya. Tuna kiu cha kuiona Pentekoste ya mitume. Tuzidi kuomba Mungu na kumusihi. Tunaishi katika nyakati ngumu zaidi ambazo watu wanaishi katika hofu na woga kwa kukosa huyu mwongozo Roho Mtakatifu aweze kuondolea hofu na woga, aweze kuwawezesha kama Mungu wetu yupo na anatupigania usiku na mchana. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana katika Warumi tena ninakukumbusha maandiko matakatifu anasema kwamba waongozwaye na Roho Mtakatifu ndiyo watoto wa Mungu. Na katika Wakorintho anaendelea kusema tena, ikiwepo mtu yoyote asiyekuwa na Roho wa Mungu, huyo Roho ambaye alimfufua Kristo, huyo sio wake. Tumusifu Yesu Kristo, siyo wake Kristo. Unatafakari namna gani? Unafikiria nini mtoto wa Mungu? Leo tunaambiwa kwamba hiyo kufunulia kwa Roho, nani aweze kujua mambo ya ndani ya mtu isipokuwa roho wake mtu huyo? Hautaweza kujua mambo yaliyo ndani ya roho ya mtu mwenzako, hata kikiwa ni mume wako, mke wako, kuna siri ambayo utaweza kujua, lakini Roho wa Mungu anaifahamu. Huyo mtu mwenyewe anajua, lakini Roho kwa nguvu au kwa njia ya Roho wa Mungu unaweza kujua siri ya mwingine. Utaweza kujua siri ya mwingine ukiibiwa siri kwa yule aliyo na siri zote, naye ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika. Na ndio maana mtoto wa Mungu tuna njaa, utamani kuwa na huyu Roho Mtakatifu ambayo ni mwaminifu. Katika maandiko matakatifu tena katika Injili ya Yohani sura ya 4 mstari wa 24, na yenyewe anasema Roho ni Mungu, Mungu ni Roho. Ikiwa Mungu ni Roho, Na wamwabudu wa kweli wanapaswa kumwabudu Mungu katika roho na ukweli. Tumusifu Yesu Kristo. Wakati wa kusema kwamba sikiliza ninayoyasema, lakini usiangalie matendo yangu, umepita. Tunatamani Roho Mtakatifu. Paulo ndiye alikuwa anasema, chukua mfano, tazama ninavyomtumikia Bwana, nawe uweze kumtumikia. Iga mfano wangu, nawe uweze kumpendeza Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Jana nilisema tusitegemee binadamu, lakini tumtegemee Mungu, Mungu ambaye kuishi wa milele. Nikasema usinitegemee mimi, mimi ni mpaza sauti, nimepewa huduma, lakini na muda. Kuna wakati nitajiondokea. Huduma yangu ikimalizika, nitaenda kwa yule aliyonipa huduma. Lakini ndio maana ninakufundisha ili ujue kwamba tegemeo letu ni huyu Mungu. Mungu ambaye anachunguza roho zetu, anachunguza nia zetu, anajua siri zetu. Yale ambayo haujawahi kuambia mume wako, haujawahi kumwambia mke wako, haujawahi kumwambia rafiki yako wa karibu sana, haujawahi kumwambia mfanyakazi mwenzako, Mungu anayafahamu. Mungu anayafahamu. Mungu anajua ya mawazo yetu kabla hatujayasema. Mungu anajua tunayoyafikiria, anajua fikiria zetu, anachunguza roho zetu. Na ndio maana alisema, alipoambia mitume Kristo akawaambia, huyu Roho Mtakatifu atakapokuja ataongoza katika ukweli. Nilikuwa na mambo mengi ya kuweza kuelezea, lakini muda wayo bado. Nikiwaelezea mtaweza kuyaelewa. Huyu Roho Mtakatifu atakapokuja hatawafunulia siri, hatawaelekeza, hatawaambia na yale ambayo Kristo hakuweza kuyasema. Tumusifu Yesu Kristo. Hautaweza kujua siri ya mtu mwingine usipoibiwa siri na yule aliye na siri zote. Ninarudilia tena, hauwezi kujua kwa kuwa tumesikia maandiko yanasema, nani anaweza kujua? Nani aweze kujua mambo ya ndani ya mtu asipokuwa roho yake mtu huyo? Lakini na roho ya Mungu, roho ya Mungu, unavyoibiwa siri na roho ya Mungu, utaweza kujua kilio ndani ya siri, anachofanya, anachowaza, kilio ndani yake, anachopangira kufanya. Tumusifu Yesu Kristo. Roho wa Mungu ni mwaminifu. Ndio maana nini kaendelea kusema kwamba hali kadhalika hakuna jua ya mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Utaweza kujuaje siri ya Mungu usipokuwa na Roho wa Mungu? Ndio maana anarudia katika ile kitabu cha Warumi 8:14, wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndiyo watoto wa Mungu. Na Injili ya Yohani sura ya 4 mstari wa 24, wamwabudu wa kweli. Roho ni Mungu ni roho, na wanaomwabudu watamwabudu katika roho na ukweli. Tumusifu Yesu Kristo. Tuna njaa ya Roho Mtakatifu. Leo nakutuma mtoto wa Mungu, omba neema hiyo. Imepewa kwa bure tu, sio fedha tena kununua, lakini inatolewa kwa fadhili na kwa neema. Tukubali tu kufungua moyo wetu. Kubali ufungua moyo wako. Kubali kufagilia, kuondoa yale yote yanayozuia ili Roho wa Mungu asipate makao ya ukaa ndani yako. Inawezekana ni uongo, inawezekana ni uasharati, inawezekana ni uzinzi, inawezekana ni kula rushwa, ni majivuno, ni kiburi au jaruzi. Unaonea wivu wengine, inasababisha Ili uziwie nafasi ndani ya moyo wako ya makao ya Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akose mahali ya kuja. Roho wa upendo ataingara, atapata nafasi ije ungali na wivu, ungali na hasira, ungali na majivuno. Unahitaji kuonekana kama wengine hao ni maskini, wengine hawafai, wengine hawana elimu, wengine hawajasoma, na ukuona kwamba Roho wa Mungu aweze kupata nafasi ndani yako, itakuwa ni vigumu. Na ndio maana leo ninakutuma mtoto wa Mungu, fagilia au kuacha kusamehe. Angalia mahali ambapo nawacha kusamehe. Kuna mtu nasema sitamsamehe hadi nifike kaburini. Tumusifu Yesu Kristo. Wakati wa kusamehe kumemalizika. Na ndio maana kila mara ninasema ujumbe mnaopokea utumie wengine. Inawezekana una rafiki, munaongea vizuri, munakula pamoja, munaongea, munafurahia pamoja, lakini unasahau kumwambia habari njema, kumwambia habari ya Yesu. Mwambie habari ya Yesu. Angara na pumua, angara na uwezo wa kuweza kubadilisha maisha yake, angara na uwezo wa kuweza kuacha dhambi. Haleluya, haleluya, haleluya! Mtoto wa Mungu, msaidie. Lakini ukisubiria ili aondolewe katika ulimwenguni huu, ndipo ataweza kusema atakapoona, lakini watamuona. Atasema, ingeheri ningetambua kwamba yule alikuwa siyo rafiki wa ukweli, alinificha, alinikabiza kila kitu, tumechangia kila kitu, lakini ameninyima kitu cha maana, ameninyima kitu cha uhai kinachonipa uhai, na hatakuwa na muda tena wa kurudilia, na wao watakuwa na muda wa kuweza kumsaidia tena. Haiwezekani. Na leo ndio namkutuma ili umwambie kabisa rafiki yako habari njema, ongelea kuhusu Kristu. Inawezekana kulingana na mazingira uko nayo ni vigumu. Watu wanazidi upenda ulimwenguni huu. Nilifundisha wiki iliyopita, ulimwenguni huu na mambo tunayoyaona na utamani, anaonekana kama ni mazuri, anaishi, anapotea, anaishana na ulimwenguni huu, lakini tutafute kisiyoishi. Hapa hatuna makao ya kudumu. Makao yetu ni kwa Kristo, ni kwa Kristo aliyotukomboa, aliyotupatanisha na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Rafiki yake atasema, ingekuwa heri angeninyima kila kitu, lakini akaniambia habari ya Yesu. Kwa sasa naenda kuteseka na iwezekane tena kujikomboa. Ndio maana kila mara ninasema tenda mema ungali na wakati, kama ni kuomba omba ungali na muda. Na ndio maana tunasema tunamtamani Roho Mtakatifu, Roho kiongozi. Usiseme sijui kuomba, usijui sijui. Roho Mtakatifu, Roho kitabu cha Warumi au Waroma iki sura ya 8 mstari 26, Roho wa Mungu anatuombea, hata na Yesu anatuombea. Ukiendelea kusoma katika Ufunuo 34, na Yesu anatuombea. Usijiseme, lakini tunapaswa kujiepusha na dhambi. Katika kitabu cha Nabii Isaya 59, kila mara ninaukumbusha 1 hadi 2. Masikio usifikie kama mkono wa Bwana ni mfupi, au masikio yake ni viziwi, ila siweze kutenda, ila siweze kuokoa, hasiweze kutuponya. Lakini maovu, dhambi ni inatutenganisha na utukufu wa Mungu. Dhambi ni inazuia mawasiliano ya Mungu na binadamu. Dhambi ndio utenganisho, dhambi ndio uasi. Tunapomuasi Mwenyezi Mungu, anajificha, tunajitenga naye sisi wenyewe kwa uovu. Tumusifu Yesu Kristo. Leo unahitaji kumrudilia kaka, dada, mama, binti. Unapopokea ujumbe huu, usikuwe kiziwi, lakini ukusaidie. Jaribu kama uweze, tafuta watumishi wa Mungu wapo, na mahali ulipo wapo, au maeneo popote wapo, au na mimi ukinifuta nitaweza kukusaidia ukuelekeza utaratibu wa kumrudilia Kristo, wa kumfuata Kristo mkombozi. Ungali unaishi, ungali unapumua.
Ungali unaishi, ungali unapumua. Usidanganywe na fedha, usidanganywe na gari uko nayo, usidanganywe na nyumba nzuri uko nayo, usidanganywe na biashara uko navyo, usidanganywe na cheo uko nacho. Lakini mimi nakwambia habari njema ya Yesu, ninakwambia habari inayoleta uzima, habari inayoleta uhai, ni habari ya Kristo, ili utengeneze maisha yako, utengeneze maisha yako, ili baadaye usiseme ningejua, ningewasaidia wayatima, ningeunga mkono kanisa, ningewasaidia watumishi wa Mungu, ningewaongezea nguvu, ningewasaidia ili kazi ya Bwana endelee kusonga mbele. Usirudie kujilaumu, utajilaumu, lakini haitawezekana tena. Ningeomba, ningeshirikana na wengine katika maombi, ningejitoa, haitawezekana tena. Lakini leo ninakwambia ungali hai, ninakwambia ungali na masikio ya kusikia, ninakwambia ungali na macho ya kutazama. Ulimwengu unaelekea wapi? Tumusifu Yesu Kristo. Naamini neno la leo kuweza kusaidia mtoto wa Mungu ambaye imeendelea tena kusema kwamba hatutaweza kujua. Tunamtamani Roho Mtakatifu atuongoze kujua matakwa ya Mungu, atuongoze kutufundisha siri, atuongoze kutufunulia siri ambayo imefichwa haki ya walio na haki. Tumusifu Yesu Kristo. Huyu Roho Mtakatifu ni sababu ya kila kitu. Na mstari wa 12 ndio umesema kwamba sasa sisi hatukuipokea roho ya ulimwengu, bali tumeipokea roho atokaye kwa Mungu, ili atuwezeshe kujua yale tuliyojaliwa na Mungu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye atakuwezesha kujua yale ambayo umejaliwa na Mwenyezi Mungu. Ndiye ataweza kuwezesha kujua siri, kujua yale ambayo Yesu hakuweza kuyasema. Utayajua kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho ni mwaminifu. Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Omba ulimwenguni na kiu na Roho Mtakatifu. Kwa nini ulimwenguni unaharibika? Kwa kukosa uaminifu, kwa kukosa kumusihi na kumtii huyo Roho Mtakatifu. Jaruzi inaendelea kuonekana hata na katika watoto wa Mungu, wale ambao unajua kama amemjua Mungu, na ndipo kuna jaruzi, kuna shida, kuna changamoto, kuna ibilisi anaojificha. Lakini Roho wa Mungu ni mwaminifu. Roho wa Mungu anafunua yaliyo ndani. Roho wa Mungu anachunguza yale ambayo imo ndani ya binadamu. Tuombe. Kila mara ninasema ombea viongozi wanaoongoza mataifa, wanaowasimamia. Ombea watumishi wa Mungu, ombea watumishi wa Mungu, msiwasegenye, lakini waombeye. Ninakusihi mtoto wa Mungu, mahali ulipo, mahali ulipo pote, utoa pande ine, usiwase usema hivi, lakini ninakusihi waombeye, waombeye. Mungu awajaze hekima na maarifa, Mungu awajaze hekima na maarifa, wawe waaminifu na kuitunza siri ya Mwenyezi Mungu na kuweza kutimiza na kukubali kumusihi na kumusikiliza Roho mwaminifu wa Mungu, na watimize kile Roho wa Mungu anachowaambia. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana. Ninaomba Roho Mtakatifu, ewe Roho mwaminifu, Roho wa Mungu, Roho mwalimu, nakusihi kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili yoyote atapoweza kupata neema ya kuipokea neno hili, uweze kumfundisha na mtafsirie vema na umupe kuelewa, na uweze kupeleka neno hili katika matendo, ili siku moja neno hili aweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Asante Roho Mtakatifu, naamini wewe ni mwaminifu na utaenda kukamilisha kama vile wewe mwenyewe utakavyo. Amen. Basi mtoto wa Mungu, tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha neno, ni kipengele cha kuinua mahitaji. Samahani, tunaenda kumletea mahitaji yetu kwa wale waliotuma mahitaji, tukimsihi Mwenyezi Mungu. Hakuna msaada mwingine tuko nao, hatuna tegemeo nyingine Lakini tunaitegemea damu ya Yesu. Sijui wewe unategemea nini? Jana tulisema unategemea nini? Lakini mimi ninaitegemea damu ya Yesu. Sina kingine. Sitaweza, kuna ambacho unayoweza, lakini sina kingine cha kuweza kusaidia. Lakini ninakusihi mimi na wewe tuungane kwa ajili ya shida ya watoto wako. Watoto wako wanaosumbuliwa na hofu na woga. Ukiweka mkono juu yao, wewe ambaye umeteswa na magonjwa, katika muda na saa hautikisike tena, lakini unaamini kama Yesu ambaye amekufa msalabani ana uwezo wa kukusimamisha tena. Weka mkono pale unapoumia, ulio na vitu vya kuzunguruka vinavyotembea ndani ya mwili wako, ukiamini Yesu ana uwezo wa kuangamiza katika siku ya leo, basi weka mkono mahali pale vinavyotembea ndani ya mwili wako. Shika rubavu wako, shika kiuno chako, shika kichwa chako unaposumbuliwa na kichwa. Wanaosumbuliwa na coronavirusi, mafua mbaya yamefungwa, aende kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Wanaoteswa na kansa, vidonda vya kisukari vinakauka kwa damu ya Yesu. Mishipa inaungana. Umefanyiziwa operation lakini maumivu yanaendelea. Twende tukamsihi Mwenyezi Mungu anayochunguza ndani ya miili yetu, anayojua minofu yetu, anayojua mifupa imo ndani yetu, anayojua mishipa iliyo ndani yetu, aweze kuhusika, aweze kusaidia katika muda na saa hii. Twende tukamsihi, twende tukamsihi. Weka mkono wako kifuani, kwamba aweze kujiweza. Useme, Yesu nioshe na unitakase, niponye roho na mwili, niponye roho na mwili. Yesu ni mwaminifu. Shika pete yako ya ndoa, ulio na changamoto ndani ya ndoa yako. Shika cheti chako, shika daftari yako. Unahitaji elimu, wewe ni mwanafunzi katika mitihani uko unafanya. Mungu akusaidie, akuwezeshe. Mungu akusaidie, akufungulie kujua yale ambayo ameandaa kabla hajaandaa, na kupe kusoma mahali pale. Tunaenda kuomba damu ya Yesu. Sijui wewe unaaminije damu hii ya Mwokozi, au tunaitamka damu ya Yesu au jina la Yesu. Sijui unaelewa. Ngome za shetani zinateketezwa, misingi ya kuzimu inaanguka, inatikisika kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Aliyetokoa na damu ya
Twende kuomba kwa ajili ya neno lake. Usijiachilie kamwe, na hata mimi nikiachilia wewe endelee kuomba. Shika tumbo lako. Inawezekana wewe ni mjamzito, inawezekana wewe ni mtasa. Shika tumbo lako, shika tumbo lako na mwambie Yesu, usinipite siku ya leo. Unavyowagusa wengine na mimi uniguse. Haleluya, haleluya, haleluya! Damu ya Yesu, haleluya. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa neno lako. Neno lako likuwa wazi. Asante kwa wale ambao wamesikia neno hili na wamekubali kubadilika, wamekubali kwenda kufagilia ili wakupe nafasi Roho wa Mungu. Basi ninakusihi e Mungu, wawezeshe ambao nakuja mbele zako, wanaoleta wanaosema ni makahaba, wengi ni washareti wa uongo, wenye majivuno, hasira, kiburi na mambo mengine, jaruzi, wenye hasira, wanaomba mbele zako, nasema warehemu. Bwana, angamiza ule mumea ambao ulikuwa ndani yao. Angalia roho ya usegenyaji Bwana, ukaiondoe ndani ya mtoto wako wa kiume na kike katika muda na saa hii, ukaangamize kile shetani aliyopanda ndani yao. Ninakusihi kwa uwezo wako, Wameseramasiko rimakasakaramakasakoromokosika rimakasikoromokosika. Teketeza Bwana, ondoa ndani ya mtoto wako wa kiume na kike, uweze kumwekea roho mpya, uweze kunyunyuzia nyunyuzia maji mapya, wape roho ya utii, waweze utii neno lako, roho ya unyenyekevu, roho ya upendo, roho ya ufuraha ikaweza kukaa ndani yao, roho ya kuomba, roho ya neno. Asante Yesu, asante Yesu, asante kwa watoto wako na wazidi kutengeneza. Asante kwa watoto wako ulioweka huru. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu, wewe ni Shalome, wewe ni Adonai Eshidai mtakatifu, wewe ni Alfa na Omega, wewe unaweza Baba. Haleluya! Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante Mungu kwa watoto wako na wazidi kutengeneza.
Inasafisha.
Basi ninakuletea watoto wako tena walio wagonjwa, walioweka mikono mahali para naumia Jehova, Jehova Jire, walioshika mahali para wanaumia, wameshika wengine, wamewekea mikono wengine. Tazama waliokuwa nasumbuliwa na kansa, waliokuwa na makansa katika ndani ya tumbo, ndani ya kichwa, mgongoni, walio katika maziwa au ndani ya kizazi. Bwana, kansa sio kitu kwa damu yako Yesu Mesia. Achilia damu yako, kansa ikatoweke, ukimwi ukaweza utoweka, magonjwa aliyowafunga watoto wako wafunguliwe. Tawala huyu anaelekea kupasuliwa, tawala huyu anaelekea Bwana hospitalini, tawala huyu ambaye amelala kitanda hoi hoi, tawala huyu ambaye ajitikise katika muda na saa hii. Bwana Yesu, ninaiamini damu yake inawaponya roho na mwili, ikatembee katika mahodi ya mahospitali, akatembee na kuponya Bwana Yesu. Endelea kugusa mtoto wako wa kiume na kike. Magonjwa yanatoweka kwa damu yako Yesu Mesia. Magonjwa naachilia, mishipa ikaachilie, kansa ikaachilie, presha ikaachilie, magonjwa ya mahini, magonjwa naotesa watoto wako. Endelea kuteketeza Bwana Yesu, endelea kuteketeza Bwana Yesu. Angalia aliyoshika mkono wake, maana ambapo mkono wa kulia ambapo aweze kuunyanyua Bwana katika muda na saa hii aweze kunyanyua kwa jina lako Yesu Mesia, kwa uwezo na utukufu wa jina lako Mfalme. Asante Bwana Yesu. Endelea kutembelea watoto wako, endelea kuchunguza afya ya watoto wako. Tazama ambaye ameandikiwa iwezekane. Angalia anaoteswa na kansa ndani ya ziwa lake, mahali popote alipo Jehova. Angalia ambaye na kutolea machozi. Bwana, we sio kitu, kansa inatoweka kwa damu yako Bwana. Umba umewatendea wengine ukamutendea na mama huyo. Usimupite mama na Oria, anatoa machozi usiku na mchana. Uitoweshe na ukaiteketeze kama ulivyoteketeza zingirimisika masako romokosika makasaka. Asante Jehova, asante mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu. Endelea kugusa watoto wako. Tawala aliyo na presha, aliyo na kisukari, endelea kuwagusa Bwana Yesu. Wanayosumbuliwa na mafua, ninaamuru mafua kufungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Korona inaachilia, mafua inaachilia, homa inaachilia. Ninateketeza kwa damu ya Yesu. Ninaita damu yenye nguvu na yenye mamlaka, na ngome za kuzimu zinateketezwa. Ninawaweka wanaotumba papa rimakasikoromokota kirimakasaka, wanaokuwa nasumbuliwa na vitu vinavyotembea ndani ya mwili wao, basi vinateketea, vinateketea kwa damu ya Yesu. Magonjwa yanateketea, mwili unaachilia, shetani aachilia, Mapepo nakimbia kutoka kaburini, kutoka milimani, kutoka baharini, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliyotia hofu watoto. Usiku na mchana wanaona ndoto za ajabu, usiku na mchana watoto wanalia, wanakuwa na hofu. Pepo ya hofu ikaangamie katika muda na saa hii. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, risikoromokosoko, achilia mtoto mchanga huyo, achilia mtoto huyo, achilia mtoto huyo. Ninaweka mikononi mwako muda na saa hii, Bwana Yesu. Kanyaga inge na nyoka, kanyaga inge na nyoka, kanyaga inge na nyoka, moto ukawake, kuta zikaanguke, misingi ikatikisike kwa uwezo wa damu ya Yesu. Ninaita damu ya mwana wa kondo, sio damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, sio damu ya nguruwe, lakini ni damu ya Yesu. Kuzimu inatikisika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Vifungo vinaachanika, kuta zinaanguka, watoto wanafunguliwa, mama anafunguliwa. Ninaachilia amani ndani ya ndoa ya mama huyo, ninaachilia amani. Shetani ukatoweke, shetani ukaachilia ndoa ya baba huyo. Rimasiko ramakasika, rimokosika ramakasika, rimokosika ramakasika. Achilia kwa jina la Yesu. Achilia watoto wa tumbo ya mama huyo anaolia wamegawa kwa makahaba, wamegawa kwa wizi, wavuta banki. Muda na sahihi, shetani ukasikie na utawala wako achilia. Hao si watoto wako, hao sio watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Tawala watoto wako wanafunzi, tawala hao wanahitaji hekima, tawala watoto viongozi wanahitaji kuongozwa na Roho wako wa hekima, tawala wahudumu, tawala watumishi wa Mungu. Endea kuwajaza maarifa, endea kuwajaza hekima, endea kuwapa umoja ambao unaotoa kwako Jehova. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Tawala wasafiri, wanaosafiri wanaandaa safari zao Jehova, ukawaongoza unaendelea kusafiri, ukalinde watu uangazie. Ninaondoa walioandaliwa na ule mwovu shetani kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Gusa wanaumia tumbo, wanaumia viuno, tembea katika mishipa na mifupa. Wewe unaochunguza ndani, chunguza afya ya mtoto wako mahali popote alipo Bwana, akiomba pamoja Bwana, magonjwa gatoweke, magonjwa gateketezwe, magonjwa kaachilie mwili wake, masio wa kuwa kila mara wa magonjwa. Jehova, wewe niwe mwaminifu, una uwezo wa kumsimamisha kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Jehova. Basi utukufu na heshima ikurudilie, shukurani zote zikurudilie ni zako. Mimi si niko chochote, niko chini ya miguu yako. Basi nimetimiza kila ambacho umenitia nitimize, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba
Nahitaji damu ya
na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Yesu.
Shalom, mtoto wa Mungu. Usikose kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale anayozidi kutendea.
Kiti cha enzi cha
Inawezekana unaona ni kitu kidogo, lakini sio kitu kidogo. Unapomshukuru unaleta neema na baraka ndani ya maisha yako, na tena unaangamiza shetani katika shukurani zako na kumshuhudia mahali ulipo. Itasababisha shetani aliye. Utaangamiza nguvu za shetani, utaangamiza nguvu za ule mwovu Ibilisi. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Lakini mimi na wewe tusisahau kila mara, tuzidi kujua kama mimi na wewe ni wasafiri, hapa sio makao ya kudumu, na tuogope kutenda dhambi. Ubarikiwe sana. Mungu anakupenda nami ninakupenda pia. Ninakutakia kila heri. Damu ya Yesu ikufunike.
Msalaba,
Nakutakia tena wikende njema, wikende ya amani. Uwe pamoja na Mungu, utembee pamoja na Mungu, ule pamoja na Mungu, uongee pamoja na Mungu, na tutazidi siku ya Jumatatu, Mwenyezi Mungu akitoa kibali. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu.
masengenyo.